Tumeishia part 10 pale sister ameshika kamba anataka kujinyonga baada ya kumwangalia mtoto wake hakumuona. Kumbe mtoto alikuwa kando tu anacheza. Sister ameshika kamba, mara ghafla sister mwenzie akatokea na kumkataza, akamsaidia huku akiita masister wenzie, "Njooni jamani, sister huku anataka kujiua." Na ndio muda si mrefu masister wengine wakasogea haraka kumwokoa sister mwenzao. "Sister, umekumbwa na nini? Kimetokea nini?" Sister yule analia tu asiweze kuongea chochote. Kumbuka kujiua ni moja ya kosa kubwa sana kwenye dini ya Kikristo. Hivyo wakamchukua na kumpeleka kwenye sala ya toba. Ile amefika kwenye sala ya toba, kabla hajasema chochote sister akili zikamruka, akaanza kufanya vitendo vya ajabu, anaongea maneno ambayo watu wa haya elewi. Masister wengine wakabaki wanashangaa, ni nini hiki? Mbona hatuelewi? Basi wakaita madaktari na kumuwahisha hospitali haraka. Majibu yanatoka madaktari wanasema kwamba mtatuia radhi masister, ila huyu mwenzenu kidogo akili imeruka, halafu pia kumbukumbu zimefutika. Hapa alipo hakumbuki yoyote kati yenu, hivyo itabidi aendelee kukaa hapa mpaka atakapokaa sawa. Masister wanauliza, kwa hiyo mwenzetu ameshakuwa chizi? Madaktari wanasema hapana, ila ni msongo wa mawazo ndio unasababisha hali hii, lakini atakaa tu sawa. Masister wakaondoka hospitalini pale bila mwenzao, walikuwa wanalia sana. Mwezi mmoja baadaye, moja ya sister akaenda kumtembelea hospitalini pale. Cha ajabu akakuta sister yule ameandika vitu vya ajabu sana ukutani, kiwemo neno 18. Kumbuka miaka 5 iliyopita, siku ametoka kuzaa, alipewa zawadi ya maua pamoja na barua iliyoandika neno hilo moja tu 18, na alipewa barua hiyo na mtu asiyeweza kumjua.